Ujumbe ambao ninaoenda kushiriki usiku wa leo ni the power of sacrifice, ama nguvu ya kutoa dhabihu. What is a sacrifice? A sacrifice is to surrender something to be destroyed, something that is desirable, something that is precious, for the sake of something considered as having a higher or more pressing claim or value. Sacrifice ni kitu already unakipenda. It is something desirable. It is something of price. Ni kitu cha dhamana. Lakini unasema kitu hiki hata kama ninakipenda na ni cha dhamana, nimekubali nikiwachilie kwa sababu kuna kingine ambacho ni cha haja zaidi. Praise the name of the living God. Let us go together in the Bible. We are going to begin in the book of 2 Samuel 24:18. Biblia inasema hivi, on that day God went to David and said to him, "Go up and build an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite." So David went up as the Lord had commanded through Gad. When Araunah looked and saw the king and his men coming toward him, he went out and bowed down before the king with his face to the ground. Araunah said, "Why has my lord the king come to his servant to buy your threshing floor?" David answered, "So I can build an altar to the Lord, that the plague on the people may be stopped." Araunah said to David, "Let my lord the king take whatever pleases him and offer it up. Here are oxen for the burnt offering, and here are the threshing sledges and ox yokes for the wood. O King, Araunah gives all this to the king." Araunah also said to him, "May the Lord your God accept you." But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for later. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offering that cost me nothing." So David bought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offering and fellowship offerings. Then the Lord answered prayer in behalf of the land, and the plague on Israel was stopped. Huu ni wakati kulikuwa na tauni ama plague katika nchi ya Israeli. Na hii tauni ilikuwa imetokana na Mungu mwenyewe. Ni malaika wa Bwana alikuwa anaenda akimaliza watu. Na ikafika mahali wakati malaika huyu wa Bwana alikuwa anamaliza watu, ikafika mahali hata Mungu akamwambia, Daudi akamwambia Mungu, usiwaue watu tena kwa sababu ni mimi nimekufanyia dhambi. Na sasa malaika alikuwa amesimama juu ya Jerusalem, na Mungu naye pia akasikia wivu. Na kwa hivyo yule malaika akasimama pale katika mahali palikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Arauna, na Mungu akamwambia, basi enenda ukanitolee dhabihu mahali pale, ndio hii tauni ikaweze kusimama. Wakati Daudi alipoenda pale na watu wake, wakati huyu mtu anaitwa Arauna alipomuona akashangaa kwa nini mfalme amekuja kwake. You know, sometimes you can be surprised ukiona mfalme amekutokea tu mara moja. Lakini mfalme akamwambia, nimekuja kununua huu uwanja wako na kila kitu ambacho ninachohitaji kumtolea Mungu dhabihu. Lakini mtu huyu akasema kwa mfalme ya kwamba nitakupatia kila kitu na Bwana awe pamoja na wewe. Lakini Daudi akamwambia kwamba mimi sitaki kupatiwa chochote kwa sababu sitaki kumtolea Bwana a sacrifice ambayo hainigharimu mimi mwenyewe. Na Biblia inasema Daudi akaweza kulipia kila kitu. Siwezi enda katika historia ya mahali hapa, lakini mahali hapa Daudi aliponunua ndipo paliweza kujengwa the first temple in the world. Na Biblia inasema ya kwamba tauni iliyokuwa juu ya Israel ikaweza kusimama kutoka wakati ule. Jina la Bwana ipewe sifa. Usiku wa leo mpendwa, nataka nikuzungumzie juu ya the power of sacrifice. Ya kwamba dhabihu tunapoitoa kwa Bwana kuna mambo mazito inaweza kusimamisha. Unajua David was a man after God's own heart. Na kwa hivyo hata wakati wengine wetu pengine kama tungepatiwa vitu bure tungeshangilia. Tungesema huyu ndiye Mungu. Tungesema huyu ni muujiza. Lakini because David was a man after God's own heart, alijua ya kwamba kumtolea Mungu kitu ambacho hakija kugharimu hakitaweza kusimamisha tauni, hakitaweza kunipeleka mahali popote.
Wakati mwingine huwa tunataka Mungu aingilie kati katika hali zetu, katika maisha yetu, katika taifa, katika muji, katika huduma zetu, katika jamii zetu. Tunataka Mungu aingilie kati, lakini tunaangalia kwamba kile tunachotoa ndio Mungu akaweze kuingilia kati, hakitugharimu chochote. Na kile hakikugharimu chochote, wacha nikwambie, hakiwezi kufanya Mungu akaingilia kati katika hali yako. Praise the name of the living God. We desire divine intervention. We desire God to act on our behalf. But whatever we are offering to God, unakuta mtu ile maombi ameomba, na ile shida ni shida kubwa iko katika jamii yake, ni shida kubwa iko katika maisha yake, huduma yake imekwama, haisongi mbele. Lakini ukiangalia yale maombi ameomba, ni maombi ambayo hayana gharama kwake, ni dhabihu ambayo haijaweza kumgharimu chochote, na anataka Mungu akaweze kumuinua. A sacrifice that does not cost you will not bring a breakthrough in your life. There was a missionary who went to a place in India. Na mahali pale, unajua India wanaamini mambo ya miungu mingi. Na katika kile kijiji yule missionary alienda, walikuwa wameamini ya kwamba mtoto wa kwanza akizaliwa alikuwa anatupwa mahali fulani katika mto, anatupiwa miungu. Na wakati yule missionary alikuwa pale, akasikia kuna mama moja alipata mapacha. Na sasa akajua haya mapacha lazima mmoja atatolewa aende atupwe mahali pale huwa anatupa watoto. Akasema the following day ataenda mapema ndio aongee na yeye asitupe yule mtoto. Wakati alipoenda, alienda asubuhi mapema. Kumbe wao waliamka asubuhi zaidi kabla jua halijatua, wakaenda kutoa mtoto. Wakati alipofika alikutana na wao tayari wametoa mtoto. Katika wale watoto wawili mapacha, mmoja alikuwa ni kama alikuwa kilema. Sasa alikuwa anafikiria yule aliye na ulemavu ndiye watakayemtumia, watakayetupia miungu yao. Lakini wakati alipowauliza, okay, kwa hivyo mmetupa mtoto tayari? Ndio. Akasema, I hope mmetupa yule ambaye ni mlemavu. Wale wakamjibu wakamwambia, sisi Mungu wetu sio kama Mungu wenu nyinyi wa Kristo. We always give our God the best. Tulipatiana yule mtoto ambaye hana kilema hata kidogo. Tumebaki na yule mtoto kilema. They believe in their God. And they believe that their God deserves the best. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are not good. Na ningetaka ushike hivyo ya kwamba Christians are not very good when it comes to the issue of offering sacrifices to their God. Na hii haijaanzia sasa. Hata ukisoma katika kitabu cha Malachi utaona Mungu akicomplain. Anasema, kwa nini mnaniletea ng'ombe ambazo ni vipofu, ng'ombe ambazo ni kilema? Anajaribu, Mungu anawaambia, ebu sadaka kama hii mkaitolee liwali wenu, mkatolee gavana wenu. They were bringing blemished sacrifices, sadaka ambazo ni kilema. Mtu akiona ng'ombe itakufa na digana, anasema shika hiyo, peleka katika hekalu. Mtu akiona ng'ombe imekuwa chongo, anasema shika hiyo, peleka kwa hekalu. Yaani unakuta ng'ombe inafurutwa na haioni. Mungu anaangalia kile king'ombe ni mimi wanapelekea. Yaani Mungu anasikia kama anaweza gonga mtu kwa barabara, kwa sababu anaona wamemdharau zile vitu anazoenda kumtolea. Ng'ombe ikivunjwa mguu, wanasema shika hiyo sasa, pelekea Mungu. Ng'ombe inapembelezwa tu mguu ni baya, lakini ndio inapelekwa kwa Mungu. Praise the name of the living God. Time has come, brethren, and we are making an about turn. It is high time that God may raise men and women who are going to offer sacrifices that can be acceptable before our God. Praise the name of the living God. Ukiangalia Biblia inasema vizuri sana. Yesu akawaambia wanafunzi sana, kuna misingi, kuna mapepo haiwezi enda bila kuomba na kufunga. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Lakini watu wamefungwa na misingi. People are not ready to offer a sacrifice, a little sacrifice of prayer, of fasting. Najua unapenda afya yako. Najua wewe ni mrembo sana.
Praise the name of the living God. But let me tell you, you can sacrifice your health for something better. Hallelujah. You can sacrifice your health for the deliverance of your family. Hallelujah. You can sacrifice your health for the breakthrough of your ministry. Kwa nini uteseke miaka 40? Kwa nini ukae katika hali unasikia kwamba kuna mahali Mungu anataka niingie na hauingii miaka yako yote? Na ni kwa sababu tu hauwezi kuacha ugali. Ni kwa sababu tu hauwezi kutoa dhabihu ya kuomba na kufunga itakayomguza Bwana mpaka misingi hiyo yote na nira ziondolewe katika maisha yako. Mpendwa, kuna mambo hayawezi kutoka katika maisha yako mpaka uchokeshwe nayo. Choka na hicho kiwango cha upako. Choka na hicho kiwango cha neema. Kataa kukaa mahali pale. Sema, Mungu naweza kufanya jambo ambalo ni bora. Choka na vile unavyohudumu, umwambie Bwana, kama wewe ndiyo Mungu uishie milele, uliyeumba mbingu na nchi, nitahudumu katika nguvu zako, nitafanya kazi katika uweza wako. Nimekataa kukaa katika kiwango hiki. Lazima watu wachoke na zile viwango wamekaa. Ukiwa mwimbaji, ukiwa mhubiri, ukiwa mfanyi biashara, lazima kuwe na watu wanaokataa sema, I am tired of this level. Esau aliambiwa kwamba wakati utachoka, huh? That is when you shall break the yoke off from your neck. Kuna nira iko katika shingo yako, nira ya umasikini, nira ya ugumu wa maisha, nira ambayo ukijaribu kwenda mbele haupiti. Kuna kiwango wengine walishindwa kupita katika muji, wengine walishindwa kupita katika jamii, na wewe unafika pale sasa unalemewa, ile nira imekushika. Lakini wacha nikwambie, kuna uwezo wa kuvunja hiyo nira kutoka kwa shingo yako, na huo uwezo utapatikana kwa sababu kuna dhabihu utakayoamua ya kwamba nitamtolea Bwana dhabihu ambayo itanisaidia kutoa hii nira kutoka kwa huu utumwa katika maisha yangu. You have the key in your own hands. Uko na kifunguo katika mikono yako, na hicho ni kifunguo cha dhabihu ambayo unaweza kumtolea Mungu na useme ya kwamba I am tired of this level. I am looking for people who are tired tonight. Watu waliochoka usiku wa leo, hao ndio watu tunaenda kuingia na wao, kwa sababu mimi nitakuwa mmoja wao. Siwezi kubali kuachwa. Lazima kupatikane watu wanaosema nimechoka. People have problems, but they don't offer sacrifices that can deliver them. Praise the name of the living God. Watu wako na shida. I just want you to have this picture. How can I afford? Pengine ile dhabihu Mungu anataka nitoe, pengine ni ya kufunga siku 40. Na hizi siku 40 Mungu anataka nifunge, pengine niko na miaka 40 ya kuishi hapa duniani. Sasa imagine nishindwe kutoa dhabihu ya kufunga siku 40 na mimi nikae na shida miaka 40. For the rest of 40 years, I become a nobody. For the rest 40 years in my life, I'm not able to break through in my life. Ni kitu gani kimefanya nishindwe ku break through? Ni kitu gani kimefanyika nikose kuwa nobody? Kwa sababu nimeshindwa kujinyima chakula siku 40 nikimtafuta Mungu. Bwana apewe sifa. Abraham alikuwa anamngojea Bwana akigojea abarikiwe. Lakini it is until he was tested to offer a sacrifice. Huo ndio tu wakati Mungu alisema ya kwamba and now I know. Huo ndio wakati Mungu alisema ya kwamba nimeapa na mimi mwenyewe, I swear by myself. Na Mungu akasema ya kwamba hakika kukubariki nitakubariki. It was not easy for Abraham to offer his only son. Praise the name of the living God. Haikuwa rahisi. It is not easy to give on the only treasure you have. Abraham alikuwa na neno la Mungu la kubarikiwa. Lakini kabla Mungu hajakubali kuachilia baraka, ilibidi kuwe na wakati wa sacrifice. Hallelujah. Na in fact ukisoma hii incident iko katika Second Kings, wakati Ahab alipokufa, huyu king of Moab akakataa kutii Huyu mfalme ambaye alifanyika mfalme sasa katika Israel ambaye alikuwa anaitwa Jehoram, na ndiposa aliweza kumuita Jehoshaphat, wakaenda katika vita, unajua hiki kisanga, na wakati ule maji yakaisha, wakasema Mungu ametuleta wafalme watatu waweze kutumaliza. Hapo ndiposa ndipo waliitisha nabii, na hapo tunamuona Elisha amekuja amewatabiria. Sikiliza the prophecy ambayo Elisha aliwapatia. Biblia inasema, that is 2 Kings chapter 3 verse 17 inasema, "For this is what the Lord says, you will see neither wind nor rain, yet this valley will be filled with water, and you, your cattle, and your other animals will drink. This is an easy thing in the eyes of the Lord. He will also hand Moab over to you." Ameambiwa pia huyu mfalme na Moabi na watu wake watapatianwa kwenu. Lakini verse 26 hiyo chapter inasema, "When the king of Moab saw that the battle had gone against him, he took with him 700 swordmen to break through to the king of Edom, but they failed." Verse 27 inasema, "Then he took his firstborn son, who was to succeed him as king, and offered him as a sacrifice on the city wall. The valley against Israel was great. They withdrew and returned to their own land." Wale rabbis huwa wanainterpret haya maandiko, wanasema huyu mfalme wa Moab wakati alipoona ya kwamba atashindwa, aliita advisors wake, akasema he was now desperate. Alikuwa anaona mji unachukuliwa, akaita maadvisors wake haraka, akawauliza, hawa Waisraeli kwa nini wanatushinda? Tunaweza kufanya nini? Akaambiwa kwa haraka, akaambiwa hawa watu unaona, they are descendants of a man called Abraham. Na huyu Abraham aliitishwa mtoto wake wa pekee, akamtolea dhabihu kwa Mungu wao, na hakusita. Wakati mfalme wa Moabi alipoambiwa hivyo, akasema hivyo ndivyo walifanya, ndio wanatushinda katika vita. Akasema na mimi niletewe mtoto wangu ambaye anafaa the heir to the throne. Akamchukua, akamtoa kama sacrifice na yeye. Praise the name of the living God. Wakati alipomtoa kama sacrifice, Biblia inasema vita vikageuka na ghadhabu ilikuwa kubwa juu ya Israeli. This was a Moabite notion ya kwamba wangeweza kufanya makafara kama hayo, Mungu wao angekuja na angewapigania. Na ilifanyika hivyo. Sasa unaona ya kwamba they had the word of the Lord. Walikuwa na neno la Mungu. Walikuwa wameambiwa hakika Mungu anaenda kuwashindania. Na ishara ya kwanza imefanyika. Mimi najua kuna ishara ya kwanza umeiona katika maisha yako. Najua kuna jambo Mungu ametenda tayari katika huduma yangu, ametenda katika biashara yako, ametenda katika jamii yako. Kuna ishara. Hata wao walikuwa na ishara ya kwamba tulichimba mahadaki, hakukuwa na upepo, hakukuwa na mvua, lakini yakajaa maji. They already had a sign. Lakini the second sign haikuweza kufanyika because they were only going with the word of the Lord. Abraham aliishi miaka mingi, alikuwa tu anaenda na neno. Ahadi ya Bwana haikutimia kwa sababu ya neno until wakati aliweza kukubali ya kwamba I'll have to offer a sacrifice. Yesu Kristo mwenyewe wakati ilifika ni wakati wake wa kuingia kwa huduma, Roho wa Mungu alimwambia namna gani? Biblia inasema ya kwamba he was led by the Spirit of God into the desert for 40 days. Hallelujah. Already Yesu ako na neno la Bwana. Hata wakati amebatizwa Mungu amesema huyu ni mwana wangu ninayempenda, mkaweze kumtii. Lakini Yesu hakuanza kufanya miujiza pale. You know, some of us we only depend kwa sababu kuna prophecy ilitoka, Mungu alinizungumzia. Yesu sauti ilitoka juu mbinguni. Lakini hiyo sauti haikumzuilia aende akatoe sacrifice. Alikaa nyikani. Don't think it was easy for Jesus to be in the wilderness for 40 days. Praise the name of the living God. No food. Ako pale. But when he was coming back, alikuja confidently. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Mpendwa, there is something you have to give over in your life for something better. Yesu hakusema tu Baba alinituma. Hapana. Ilibidi wakati wa kuingia katika huduma akasacrifice.
Kuingia nyikani siku 40. Nimekuja nikwambie mtumishi wa Bwana, kwenda shule ya Biblia hakutoshi. Kusikiliza unabii hakutoshi. Praise the name of the living God. Yesu ni Baba, alikuwa anaongea juu mbinguni mwenyewe, lakini hiyo haikuzuilia Yesu aende nyikani siku 40. Some of you, God is calling you to go in the wilderness. Praise the name of the living God. God is waiting for a sacrifice from you. Praise the name of the living God. If we are going to get into the next level, somebody must be willing. Hallelujah. You know, some of us, we may have heard of foundations for many, for many years. But let me tell you, some of you, you have not even touched the taproot of your foundation. Haujaguza ule mzizi mwenyewe, ule umeenda ndani. Na Yesu alisema mambo haya mengine yanataka kuomba na kufunga. Na pasipo kutoa dhabihu kwa Mungu, pasipo kujitoa kwa Mungu na kufunga na kuomba, kuna vitu zingine zitakuzuilia kama vile zilizuilia wale wengine. Lakini nimekuja nikutabiriwe ya kwamba wewe sio wa kuzuiliwa. Praise the name of the living God. Nimekuja nikutabirie wewe utaweza kumtolea Bwana dhabihu. Wewe hautashindwa. Wewe hautakuwa mnyonge. Wewe hautakuwa mdhaifu. Wewe hautachoka. But you are going to offer a sacrifice that is going to bring freedom and deliverance in your life. Give the Lord a clap offering of praise. Kile kinazuilia tumtolee Mungu dhabihu ni jambo moja tu, na unalijua miaka mingi, linaitwa faith in God. Imani. Yaani Mungu anasema, my people don't have faith in me. You know, when Abraham alikuwa anatoa mtoto wake, Biblia inasema ya kwamba by faith Mungu Abraham alimtoa kwa sababu aliamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya majivu yakawa mtoto. Bwana apewe sifa. Yaani aliona the unlimited God. Yaani as much as huyu mtoto nitamteketeza. Na Mungu alisema huyu ndio mtoto wa ahadi. Mungu ako na uwezo haya majivu akanirudishia mtoto. Faith in God. Kwa nini Musa aliweza kusacrifice akatoka palace? Faith in God. Alijua ya kwamba wacha nikateseke na watu wa Mungu kwa kitambo kidogo. Alikuwa na imani katika Mungu ya kwamba Mungu hataniaibisha, ya kwamba Mungu hataniwacha. Bwana apewe sifa. Biblia inasema vizuri sana katika kitabu cha James, inasema ya kwamba imani ambayo haina matendo imekufa. Sacrifice is an act of faith. But if your faith is dead, it is very hard for you to take an action. Praise the name of the living God. Ile imani ambayo hutoa sacrifice ni imani ambayo iko hai. Kwa sababu imani ambayo iko hai huwa inazaa. The reason why the church is not able to sacrifice to God is that reality of God in our lives. Kwa nini mtu hawezi kutoa sacrifice kwa Mungu? Ni kwa sababu kuna kitu unaona kama ukiachilia hautaipata tena. It is not easy to release your house. It is not easy to give a plot. It is not easy to give your vehicle. But how can you be able to release it? Faith in God. Ya kwamba the God I am giving this vehicle, he is a mighty God. He is able to give me 5 more vehicles. He can give me 10 more vehicles. I have faith in him. Praise the name of the living God. But now because people don't have faith in God, kile mtu anapata, anakufa nacho. Mungu anamtolea change. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu gani? Hana imani ya kwamba kama naweza tolea Mungu, yaani ni kama mtoto ambaye umemletea biscuit pakiti moja, unamwambia nigawie. Mtoto anajua nikitoa moja itakuwa less. Bwana apewe sifa. Na anasahau ya kwamba wewe ndio umempatia na uko na uwezo wa kumletea zingine. Kile kinazuilia ni ya kwamba tunasahau ya kwamba whatever we have, we have received it from God. In the area of prayer, kama people would be sure that my God will answer my prayer, people will not have any problem to give a sacrifice of prayer and fasting. People will not have any problem to come in. Kama watu wangekuwa na faith in God, na vile kuna shida nyingi siku hizi, watu wangekuwa na shida hapa kanisani.
But now because people don't have faith in God, watu wanashindanga huko wakijaribu kujisaidia. Sacrifices are offered by people who have faith in God. It is not easy. But when you know whom you have believed, praise the name of the living God, you can surrender everything to him. James 2:14. Na ningependa usikilize haya maneno vizuri, nasema, what good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Yaani, kuna faida gani mtu aseme ako na imani na hii imani haina matendo? Ha? Biblia inasema, can such faith save him? Hiyo imani inaweza kumwokoa kweli? No. Verse 15. Suppose a brother or a sister is without clothes and daily food. If one of you asks to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does not do about his physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Brethren, it is terrible to be in the church, and especially to be a servant of God, but you have a dead faith. What is the sign of a dead faith? A dead faith does not allow anybody to do any action. Imani ambayo imekufa haikubali mtu afanye kitendo. Biblia inaendelea kusema hivi, but someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. You believe that there is one God. Good. Even the demons believe and shudder. You foolish man, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. Praise the name of the living God. Hallelujah. That means the faith of Abraham, imani ya Ibrahimu ilikamilishwa na nini? Na kitendo kile alichofanya. Kwa hivyo wakati Abraham alipoenda kutoa mtoto wake, Mungu alisema, Abraham, kabisa nimeona unaniamini. Bwana apewe sifa. Mungu hakuwa na haja na mtoto, lakini alikuwa na haja na kuona. Biblia inasema bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani. Na Biblia inasema yeyote ajaye kwake lazima aamini ya kwamba yeye anaishi na anawapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. You have to take the risk if you have faith in God. You have to take the risk to fast, to pray, to give. You have to take the risk. Nikitoa hizi pesa nitapata zingine wapi? Take the risk. Na nikifunga hii na nimeshawahi kufunga tena na ni kama sikuona jambo kubwa. Take the risk. Praise the name of the living God. Hallelujah. I am taking the risk from today in the name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Somebody must take the risk.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty,